Tanganyika, anatembea na chuma mwilini kwa ajili yetu. Yaani anayosema Wino ni hapo yanatia uchungu sana, yanatia uchungu sana.
Mimi Da Miriam, mimi hapa nasemaje ujue? Tundu Lissu siku atakayosema kwamba anakubali maridhiano, sitaki kumwona mbwa yoyote anakuja kulalamika humu. Nitakula naye sahani moja, kwa sababu na yeye ni binadamu, sio mnyama na ana mwili,
Yes, hivyo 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 dadangu, hivyo hivyo
Anachoka, anachoka.
anachoka.
hivyo hivyo.
Siku Tundu Lissu akisema amekubali maridhiano, sitaki kumuona msenge wote mbwa wote anajifanya oh, Tundu la kumaanina, yaani humu tutatukanana wenyewe kwa wenyewe. Sitaki kusikia upuuzi wote. Kama tunashindwa kumpambania leo hii, anatupambania yeye, yuko tayari kukaa kule ndani, amekaa mwaka mzima na mwaka mwingine unaingia na unaenda kuisha. Tupo tu tunaogopa, yani tunaogopa virungu, lakini yule mwenzetu ambaye yuko kule ndani, ambaye yupo kwenye target muda yote anaweza akawekewa sumu, kakoswa koswa kuwekea sumu eh? Miezi tu imeisha hapa, tulipata taarifa Tundu Lissu tumbo linamuuma, Tundu Lissu inasemekana kuna mtu anataka kumwekea sumu. Tumepaza sauti, wakasikia haya, wakaacha. Lakini je, mna uhakika gani kama hawana mpango mwingine wa kumtafuta kumuua kwa njia nyingine? Unaogopa kirungu na kati mwenzako yupo kwenye kifo. Tundu Lissu yupo kwenye shimo la kifo.
Anachosema vile vile kingine Wino ni anasema hivi, Chadema kama chama ambacho kinatambulika, kina uhuru, kuna wana haki ya vijana wa Chadema wakaandamana, na kwa sababu Watanganyika wengi wanasubiri watu waanzishe. Kwa hiyo wanasema Chadema wangeanzisha, watu wengi wangeunga tela, wangeandamana kwamba muachilieni kiongozi wetu. Ndipo watu wanauliza kwa nini Chadema wamenyamaza kimya muda mrefu sana, Tundu Lissu anateseka eh? Yaani hata mahakamani vijana kwenda wanaogopa kukamatwa eh? Ndio kitu ambacho anazungumza Winon. Tunazungumzaga sana hiyo Winon, tunaambiwa tusiongelee hilo, lakini tunazungumzaga sana kwa wangeanzisha Chadema, wangeanzisha kwa sababu sasa hivi haya maandamano na mateso wanaopitia wananchi wamekuwa kama jipu, yaani wanataka mtu aguse tu. Maanake sasa hivi mpaka wewe mwenyewe unaona kuna baadhi ya vyombo vya habari vinaanza kupiga nondo kidogo kidogo. Ina maana wanasubiri tu mtu abipu. Yaani Chadema angekuwepo kama vile Kenya. Kenya unajua wanaamua chama fulani leo tunatoka kuandamana hatukubali haki. Yaani wangesema jamani tunaandamana tumechoka, mwenyekiti wetu anateseka. Alafu waone fukuto. Wenyewe wangekaa pembeni fukuto, kila mtu angetoka. Kwa sababu imeshakuwa jipu. Sasa Nchimbi huyo kashafukuzwa CCM. Sijui atakwenda wapi, tuone. Na sio Nchimbi peke yake, kwa sababu Nchimbi lazima ana timu yake, kama kipindi cha Magufuli ile sukuma gangi, Ile sukuma gangi ya Magufuli ya kina Polepole, kina Tibu sijui nani, Bashiru sijui kina nani. Ina maana kuna yani yajayo kwa kweli yanafurahisha. Yajayo Wino ni yanafurahisha. Na yani naona wazi kuna viongozi wengine watakuja kufukuzwa tu. Watakuja kufukuzwa ama watajiwahi wenyewe wa resign kama alivyofanya Nchimbi, kwa sababu ile timu Nchimbi, unajua unavyokuwa mahala lazima una timu yako. Unapokuwa mahala lazima una timu yako. Labda hapa Saudia sasa hivi kaongea hichi kitu kwamba jamani, siku mwenyekiti akichoka akisema mimi nakubali maridhiano nimechoka, alafu mtu aje sisi wote tunaongea hivi, alafu mtu akija kukuataki hapa Saudia yani kusema ah, usiniambie hivyo, mimi nazima mic, Wino natazima mic, mimi nitazima mic, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaongea nini? Tulikuwa tunaongea point moja, tulikuwa tunaongelea jambo moja. Mfano huo nimeutoa kwamba Nchimbi ana watu nyuma yake. Nchimbi ana watu nyuma yake. Ina maana yajayo yanafurahisha. Yani hichi kipindi yani wangeanzisha maandamano ya aina yoyote, kila mtu angetoka. Maisha yenyewe sasa hivi yameshakuwa nondo tosha. Nondo tosha. Lakini kusema Watanganyika mtu watoke waandamane sijui waende mahakamani pale, tumezungumza hili swala muda mrefu Saudia, unajua. We jaribu kufikiria. Wanafunzi wanaojiita wasomi wazima, lecture wao anachukuliwa kwa kesi ambayo wanafundishwa wao somo darasani, anachukuliwa. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wanafunzi wazima wamebana mikia. Yaani hata kuandamana, hata kwenye mtandao hakuna hata mmoja kafanya mpe. Hakuna.
Sisi huku watu wa TikTok wana harakati kina Maria Sarungi, kina Mange huko nani wanaongea. Lakini hivi kweli niambie, Yudo mwangetoka tu bado kwa moto siku ya pili yake jamani, Kaijage sio ndani sijui eh? Sio anaitwa muhujumu anaitwa nani? Sio muhaini. Kaijage sio nakwambia sio mhujumu uchumi. Kaijage sio muhaini. Hivi niambie, wangetoka pale watu wangapi wangeandamana? Lakini imagine kachukuliwa mwalimu wao, hata wanafunzi ambao walikuwepo darasani wakati anaburuzwa yule baba anachukuliwa, wamefanya nini? Kumtetea mtu ambaye wanajua wazi kwamba alikuwa anafundisha somo ambalo hilo somo anafundisha wanafunzi wanaweza kauliza, kwani maandamano kwenye katiba hii inatakiwa yawe vipi? Mtu anajaribu kuexplain kama teacher, kazi yake ni lecture, anatoa lecture pale Amechukuliwa, wamefanya nini wanafunzi? Na ndio maana mwanafunzi una PhD yako na degree yako huko mtaani unabani CD, unatengeneza flash, kina Baba Levo wanakwenda bungeni kwa sababu mmekuwa vilaza, mmekuwa waoga, mmekuwa wajinga. Wanafunzi vyuoni ndio mnatakiwa mpambane ili msikiwe, tukitoka hapa tukapate kazi, tukitoka hapa tukafanye nini? Sasa hivi mnaambiwa kabisa kwenye mahafali yenu, mnaambiwa kabisa mkimaliza hapa mnendeni mkajiajiri, ukanunue bodaboda, ukae dereva bodaboda. Ukafungue kibanda, usijui kama utakuwa unatengeneza unabani CD, utakuwa unabani movie huko za nani za Wakorea kwa watoto, utajua mwenyewe, kwa sababu umejitengenezea mwenyewe. Mtu anakuja kwenye mahafali kabisa anawaambia nendeni mkajiajiri wenyewe. Yeye mbona hajajiajiri? Yeye mbona hajajiajiri? Mamake kampa kazi. Kwa nini wanafunzi vyuoni msiamke mpaka walimu wenu wanachukuliwa mmenyamaza kimya? Watanganyika nakwambia, ingekuwepo kama hata nchi ya jirani yenu, mimi nakwambia Saudia au Winon, Mheshimiwa Tundu Lissu mpaka leo asingekuwa pale mahakamani, kwa sababu wananchi wasingekubali, wangekuwepo barabarani mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Lakini yani Watanganyika bado sana, ndo sasa hivi yani nchi inakuwa shagala bagala, mpaka wanafungua watoto wa kiume wanafungua pati sijui ni pati sijui kutunzana, wanavaa vijola watoto wa kiume. Yani tunaishi sasa hivi tunavyokwendea, hata Sogola na Gomola mwenyewe watasubiri. Hao ndio vijana wadaa. Au hicho ndo kizazi ambacho tunakipigania waishi vizuri. Yani kila kijana anajiuza, wengine hawana hata homoni za kike, lakini maisha yanamsukuma, anaona na yeye ngoja aende kule kule, labda kuna unafuu, anakwenda kupenuliwa mkundu. Na hao ambao hao viongozi ndio wanaopenyua penyua huko. Kuna mmoja alisema nikitaja majina ya viongozi nimepita nao hapa itakupa hatari. Maisha kweli. Kijana msema yes, kuna mtoto anazaliwa yani natural. Unamuona kabisa homoni za kike zimezidi kuliko za kiume. Yule ni mgonjwa. Lakini kuna mwingine unamuona kabisa, wewe eti wasenge wa sasa hivi eti bouncer. Msenge hiyo nguvu ya bouncer umeitoa wapi? Kama mwenyewe tu maisha ndio amekufanya ukawe vipi? Bouncer msenge. Mimi naongea wazi kabisa. Yesu tunaongea wenyewe kwa wenyewe hapa tunapiga story. Mabouncer wanabeba chuma tu bure, ukiona ile six pack bure, bwabwa. Yani bwabwa. Habari ndio hiyo. Kwako Sudia, kwa mwingine afungua mic. Tutap tap jamani. Tutap tap kama huja share live, share live tutap tap.
Ya, naona kuna comments nyingi. Naona kuna comments nyingi zinasema kwamba mama kaamua kuwafukuza wale watu ambao walikuwa wanamuunga mkono sana Nchimbi, kwa baadhi ya wakuu wa mikoa, si wakuu wa wilaya. Nasikia kuna uteuzi Advocate Mary, Advocate Maria, unaweza kupanda juu? Unaweza kupanda juu ukatuelezea jinsi kinachoendelea huko nje, kwa sababu sisi tuko hapa juu hatuwezi kuingia kwenda kusoma huko nje. Nasikia kuna uteuzi mpya huko.
I say hii nchi ni balaa kwa kweli, tunakoelekea sio.
Mwaniki.
Yaani
Miawe
niambie dada yangu, naona Tunawapeleka moto kweli kweli.
Na Nani kalipotelea wapi?
Naombeni nichangie kidogo kwa sababu nina muda mchache.
Wasukuma.
Samahani kwa kuingilia.
Ah, karibu
Sikubali dada yangu, hii ni nafasi yangu.
Mina nitashuka sasa hivi. Yaani nilikuwa nasema sisi, ili swala sio kwamba Wachadema hawampiganii Lissu. Fikiria hata CCM wenyewe wa Tanganyika hawampiganii Nchimbi, hawakumpigania Polepole. Kwa hiyo hii issue ya kuto kujipigania ni sisi Watanganyika wenyewe hatujanyanyuka tukashikamana mikono kwa pamoja tukasema a ili hatulitaki. Watanganyika ambao hatuna vyama hapa, naona tushirikiane tuwaondoe CCM na CCM mtani kwako sema hamna, tuanze kufuta hivyo, tufute CCM yote Tanganyika, kwa sababu hakuna Mtanganyika anayempigania Nchimbi, CCM anayempigania Nchimbi, hakuna Chadema anayempigania Lissu. Hao wote ni Watanganyika. Yaani Watanganyika tuko wengi zaidi kuliko Wazanzibari. Mnakumbuka kipindi cha Magufuli, yule nani Fatuma Karume yule alisimama kidete kuaminisha Watanzania, yani pale sasa ali include Watanzania kwamba Magufuli ni mbaya, lakini kumbe zile zilikuwa njia ambazo za kutaka wamuondoe Magufuli aende Samia ili Wazanzibar watimize lengo lao. Walishirikiana. Kwa nini sisi Watanganyika tunashindwa kushirikiana? Makabila yote, si Masumbawanga, si wapi huko wapi wapi huko, kwa nini tunashindwa kushirikiana sisi kama sisi tukaitetea Tanganyika? Yaani hii swala hakuna chama hakuna nini hapa tulipofikia, kwa sababu wanao Nchimbi kajaribu kuongea kidogo kapigwa hivyo, na Watanganyika wako wanaangalia. Polepole alisimama akaenda, na Watanganyika tuko tunasimama. Kwa nini? Yaani kwa nini hapa mi naona sasa hivi hata tusiseme Lissu, yani Watanganyika wote tukisimama kwa pamoja, mwezi ujao mwakani hatutakaa tukaongea hivi. Tusimame. Mimi kama Mtanganyika siogopi, nitasimama. Kama kufa nitakufa, nisipokufa leo nitakufa kesho kwa ugonjwa. Kwa hiyo tusimame hapa, tushikamane sisi kama Watanganyika, CCM, Chadema, as long mwenzio ni Mtanganyika, tusimame tuipiganie Tanganyika sasa hivi. Tusimame, tushikamane. Miriam sijui Advocate Maria na sisi tushikamane, wenzetu wametuonyesha mfano. Ni hayo tu ndugu zanguni, Watanganyika tushikamane, tupendane, ndo tutaenda mbele. Penye upendo ndo penye mafanikio. Sika unamwangalia yule Nchimbi, huyu CCM huyu hivi, Watanganyika wa CCM wenyewe wasiseme wanaharakati sijui nini. Yaani fikiria tu ni Mtanganyika mwenzio ana hoja, msikilize, msikilize. Asanteni.
Sana.
Bakio, unaniruhusu nitoe mchango wangu?
Lakini okay, kuna kitu kidogo nitaka nimwambie afu ni waruhusu sorry, nakupa kuna hiki kipengele kimoja. Kwa watu ambao labda watakuwa wametuelewa vibaya. Unajua Watanganyika tayari washakuwa kwenye kifungo, washakuwa wanyonge. Yaani sisi tunavotaja Chadema ni kama vile unaona Chadema endapo wanaposema tarehe fulani tunaenda mkoa fulani kufanya mkutano. Unataka kuniambia wale watu wanaenda pale kumsikiliza Heche, wale wote ni wanachama wa Chadema? Wengine ni wananchi tu, hawana chama chochote, lakini wameamua kuikubali Chadema, wako pale. Yaani tunahitaji mtu ambaye atatoa kauli ambayo itafanya watu wote wasimame. Ndio kitu tunachohitaji hicho. Kuna mtu mwingine nimependa hapa chini anasema, naonaje tuambie nani anasema mimi naona tuwaambie maaskofu wa Kalonini Katoliki watusaidie kuhubiri. Yaani kama ina uwezekano watu kufanya hivyo, ifanyike hivyo hii kitu, kwa sababu kuna sisi tunaongea hapa, lakini hii haijafika bado. Unataka kuniambia katika mamilioni ambayo yapo Tanzania, milioni sijui 70 na ngapi, alafu tuko hapa watu 95, nafikiri ujumbe utafika? Hawezi kufika, tutaishia humu kila siku maneno. Lakini endapo akitokea mtu ambaye anasikilizwa kwa asilimia kubwa sana, akasema kwamba kesho tuko barabarani kwa mpaka Tundu Lissu atoke, yaani hatutotoka mpaka Tundu Lissu wamwachie, wamtoe.
Na ndio maana tunang'ang'aniza sana Chadema, kwa sababu jicho la Watanganyika sasa hivi lote, jicho la Tanganyika asilimia kubwa lipo, roho zetu zipo, tunawaangalia Chadema. Yaani Chadema ni kama ndo wazazi wetu sasa hivi hivyo, sio kama labda eti tunawaambia labda Chadema mtoke kwa ajili ya Yesu eti kwamba ndo watoke wao kama hao. No, ni kwamba sisi tupo nyuma yao. Na kwa nini tusifanye uthubutu? Kwa nini wanakuwa waoga? Fanyeni uthubutu kuliko kusema tu tunaogopa. Jaribuni kwanza muone. Unaweza ukausema unaogopa, kumbe hiyo ndo itakusaidia. Uoga sio kitu kizuri. Uoga inarudisha vitu nyuma. Chadema wamekuwa na uoga mwingi sana, mwingi sana. Tutaishia kuongea mpaka lini? Wenzetu wanaonyesha react, sisi kila siku tunaishia kuongea tu mitandaoni. Inachosha na inakera. CCM hawana huruma, na CCM niwaambie tu hawana mpango wa kumtoa Tundu Lissu kwa sababu huyo ndo kiboko yao, huyo ndo ataenda kuwateremsha, na ndio maana wanamzungusha kila siku, hawatomtoa. Na hivi tunavyojifanya wajinga wajinga, tunakaa eti uoga, tunaogopa, unaogopa virungu vya polisi. Mkiwa watu wachache mko wachache, of course mtapigwa, lakini siku tukisema tutoke, sie wote tutoke, au polisi watapiga wangapi? Tutoke mamilioni ya watu pale, watapiga wangapi? Fanyeni uthubutu, tufanye uthubutu. Huu uoga kipumbavu ndio unaoturudisha nyuma. Tutaendelea kila siku kufokafoka mitandaoni, na wengine walishachoka mpaka sasa hivi, yaani washatoka, hawaongei kitu chochote. Mimi sasa hivi watu wengi siwaoni kuongea, wengi washachoka, kwa sababu kila siku tunaongea, tunaishia tu kuongea, hakuna matendo yote yanayofanyika, tunadharaulika tu, tunaendelea kutukanika kila siku, tunaonekana wapumbavu kwa sababu hatufanyi uthubutu. Endelea Emi, karibu.
Nilikuwa naomba ruksa kwanza kwa Bakio, maana nahisi nimemkuta. Bakio, kama unaniruhusu nichangie mawili matatu nikuachie mic. Naomba unijibu.
Go on, go on, go on.
Eh? Bakio sikusikii.
Go on, go on, go on.
Okay. Okay, asante. Habari zenu Watanganyika, niko hapa kupambania haki ya Tanganyika yangu, ya Tanganyika yangu. Watanganyika amkeni. Kwanza nataka niwaambie hivi, nimependa sana lile somo la kaka Sama jana, wale waliopewa sijui pesa kufungua live, sijui toa dukuduku lako, sijui mchambe hosti. Yani pale unapoenda kupanda, ongea maneno yako haraka haraka kuhusu Samia na dukuduku langu, kwa nini jimbo langu halina maji leo siku ya tatu, sijui wiki, kwa nini jimbo langu halina umeme? Yani tutoe, maana ukipanda pale kutoa dukuduku kuhusu Samia wanakushusha. Yani inabidi uongee haraka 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 tupate clip tuna post. Maana nimekumbana na clip kama zote leo na nazipost. Napenda Watanganyika tuko hapa 89. Tuko hapa 89. Alafu nyie mnaokuja kututukana hapa, sasa hivi mtu atakaye kuja kututukana sisi wanaharakati hapa, tunachukua picha yako, tunakufanya kama mwandambo, tunakuvua nguo, tunakuvalisha chupi, tunakuposti na wote tunashare. Kwa hiyo mchunge sana hiyo midomo yenu kwenye akaunti zetu. Napenda pia nyie Watanganyika, hivi mmelogwa na nani? Watanganyika wenzetu mmelogwa na nani? Mmeona hii Manzese leo ilivyobomolewa pale, wale wafanyabiashara wa Manzese meza zote zimebomolewa. Hivi nyie hampati uchungu? Hampati uchungu kuja kusimama hapa kutoa, yani kutoa uchafu wenu wa moyo kupambania Tanganyika yenu? Kila siku tuwasemee sisi tu. Hebu tukueni jamani na umoja. Tarehe 29 tutoke kwa wingi, tuwe na hasira. Mmebomolewa Manzese yote ile, meza zote zimebomolewa. Angalia, kuna ndugu yangu nilikuwa naongea naye, alikuwa ananiambia maduka yote yamefungwa. Maduka yote yamefungwa na yeye ana duka. Naambia kwa nini? Yaani TRA wakienda pale wanaenda na mapolisi na mapolisi wanaenda na mibunduki. Tangu lini jamani TRA wakaenda na mapolisi na mibunduki yao? Tangu lini? Huyu hao Wazanzibari ndo wametufikisha huko. Watanganyika, kuweni na uchungu na nchi yenu jamani, tumechoka jamani, hatutaki kuongozwa na huyu Mzanzibari jamani. Waende angalieni wanapojazana sasa. Usalama wa taifa wa Zanzibari wamejaa kama wote. Wakuu wa mkoa hawajui chochote kwenye mikoa yetu, wamejazwa kama yote. Wanachofanya kitu gani zaidi ya kutuchuma tu kodi zetu? Maana mishahara yao ni kodi zetu.
Watanganyika kweni makini. Kuna kontena limekamatwa, vitabu vimeandikwa mle, yani wamekagua vile vitabu vimeongelea masuala ya haki nini, masuala sijui ya katiba. Hilo kontena limekamatwa. Kisa tu limeongelea masuala ya haki vitabu vyake. Jamani, hivi mpaka mtu anaenda kukabidhi bandari. Jamani, hebu akamatie mwingine.
I say. Okay jamani, tutap wapendwa.
Naomba akamate mtu nani, naingia sehemu mbaya, kamate mtu mike.
Asante sana, asante sana, asante sana Emi, asante sana Emi.
Sawa.
Emi, unachoongea kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha kwa sababu wacha wavunjiwe vunjiwe, kwa sababu tunawaambia kama tujatoka, kama tujafanya maamuzi huko tunapokwendea sasa itakopo tutaishi kidikteta, yani dhahiri shahiri, sio hata sasa hivi wanafanya kwa kujificha ficha, kwa sababu wakitolewa huko kwenye jumuiya ya madola, kwa sababu huko Europe wameshabaniwa, huko USA ndo wako wanadunda dunda kama kitenesi. Wataona sasa hapa sisi kama mbwali, wacha iwe mbwali, ndio tutaishi kwa mfumo wao wa dikteta. Uchaguzi tutausikia kwenye redio na hatakuwa na serikali yoyote itakayowaingilia kwa sababu wameshajitoa kila sehemu. Yani itakuwa siasa ambayo yao wao wenyewe. Kwa mfano kama unavyoona kwa Museveni, unavyoona kule Russia, kule wapigagi kura, hakuna uchaguzi kule. Kwa hiyo ipo siku tutakuja kukumbuka haya maneno, tutakuja kukumbuka haya maneno, kwa sababu kila siku tunawaambia jamani, tutokeni, jamani, tutokeni. Watu wanabomolewa bomolewa, watu wananyang'anywa mpaka yani ukiwa na mke wako yani ana shepu nzuri wanapita naye. Yani nchi imekuwa sasa yani da, kwa kweli Watanganyika, yani nini tena bado tunasubiri nini? Kwa mfano kitu gani kinaturudisha nyuma? Kitu gani kinaturudisha nyuma? Yani mimi huwaga nikionaga ule mkutano wa Chadema watu walivyojaa tu pale, yani mtu atie neno jamani, leo haturudi nyumbani, tunakwenda kumdai Mheshimiwa Tundu Lissu. Hebu niambie, kuna watu, kuna mtu atakayelala? Mbona ambao waliokuwepo ndani wakisikia hivyo, mbona ndio watatoka, watakuja? Yani tumeomba sana hii swala, yani tumeomba na tunaomba sana Chadema waanzi Chadema, yani bwana, ndio maana yani wamekuwa wapole mno, ndio maana mara wako kwenye mkutano wanatawanywa na mabomu, wanafanya hivi. Hiki ni chama, hiki ni chama kama CCM, kina haki kama CCM. Ulishawahi kuona Kenya huko yani chama cha upinzani kimesimama alafu chama tawala kinakuja kuwatawanya wasifanye mkutano? Yani wanapangiwa masharti, wanapewa masharti, fanya hili, mara ukiwa kwenye mkutano usiongelee hili, ufanya hivi. Yani sasa nini maana ya kuwa na chama? Yani ile freedom of speech hakuna hadi kwenye chama. Vyombo vya habari ndo kabisa. Juzi kile mmeona juzi kuna gazeti limefungiwa. Kitu gani cha ajabu gazeti limeandika limefungiwa? Kwa hiyo ndio maana unaona hata TV zimebana matako. Yani anajua tu akitoa habari hii kesho license ya kazi hana. Haya ndo maisha ambayo ndo tunakwenda kuishi. Yaani mtu, hebu fikiria, umekwenda shule, umesomea habari, yani una dream siku moja utakuja kupata shahada yani utakuja kuwa yani mwanahabari bora, yani ulitengeneza labda kitu fulani kikaenda mbali, watu wakasoma wakauliza hii documentary kaitengeneza nani? Ah, mwanahabari fulani kutoka nchi fulani. Lakini kwenye nchi yetu huna huo uhuru. Umebaki kubana matako tu, kuandika ujinga ujinga tu, sijui Diamond kazaa, Diamond kapigwa mimba, sijui ujinga ujinga tu, ujinga ujinga. Yani maisha yamegeuzwa bila kuwa chawa wish. Elimu yako bure, ulikwenda kusomea sheria, unakuja kupangiwa kazi, unavaa joo mahakamani, wewe kama jaji hukumu unaletewa mezani. Ndio ulikwenda shule kufanyia hivyo? Hiyo ndio nchi ambayo sasa hivi tunayo na tumenyamaza tu. Yaani jamani, ilipofika kusema kweli ndio umechoka kweli kweli. Chadema kama ni chama ambacho sasa hivi alivyosema Saudia ndio kama wazazi wetu, tunawategemea wao wafanye tutoke. Tumechoka. Wanatimuana timuana huko kama hivi sasa hivi huko kulivyokuwa na huo mkorogo ndio tungepita hapo hapo na sisi. Yaani ndio hapo hapo tungepita hapo bado kwa moto kwa moto. Yaani bado kwa moto kwa moto. Sasa hivi hiyo vurugu vurugu huko anakorogana korogana huko, wamemchagua huyo amemtupa kule, sisi na sisi hapo hapo. Chadema anasema jamani, tumechoka, Tunatoka kudai haki, tunatoka kumdai Tundu Lissu. Tungetoka, tumechoka. Lakini Watanganyika hakuna. Yani kweli, naamini kweli, nasikiaga kuna usemi aliambiwaga Nyerere kwamba wewe unaongoza wafu, na ni kweli sisi ni wafu. Yani maana yake hatutakaa kuja kuamka ng'o. Mimi nawaambia. Yani Mheshimiwa Tundu Lissu pale atapigana ile haki, atapigana yani kama hajakuja kunyakuliwa labda vyombo vya nje huko, kama kuna watakaye kuja kumsaidia kwa Watanganyika hakuna. Yule baba ataoza kule gerezani. Chadema hawawezi kwenda kuandamana kumdai kiongozi wao, hawawezi. Ataoza yule baba gerezani, ataoza. Ataoza. Kwa sababu kila mtu anaogopa. Kila mtu. Sasa kama wote tunaogopa, nani atathubutu? Nani atathubutu? Yaani unakuta yani mtu kafanywa maafa, anapiga video anamrushia Mange. Dada Mange, tuongelee hili. Tumekuwa tumefanya nini? Nani akuongelee? Wewe utaongea mwenyewe lini? Wananchi tuache huo niongelee. Umeona kitu hapa kipo sawa, lipuka. Wewe ukilipuka na mwingine atalipuka na mwingine atalipuka, tutakuwa wengi. Mwingine afungue mic jamani, wakati tunasikiliza tutaptap, tutaptap, wasitushushe haya makenge maji. Tutaptap, tushare live, tutaptap. Mwingine afungue mic.
Sorry, mimi niongeze hapo kidogo. Habari zenu kwanza.
Ratiba au namna gani? Kila mtu ana haki ya kufungua mic.
Ah, nimesikia na mimi nipo hapa muda.
Nzuri kaka, karibu.
Okay.
Yes, lakini tuone Bakoe ulimkuta Bakoe.
Ah, okay. I will tune. Turn off hapo.
Baba tumwambie baba, basi endelea, endelea.
Tunaendaga na utaratibu, ukimkuta mtu okay, aendelee, unamruhusu.
Mimi nitakuwa naongea. Endelea, endelea. Endelea. Ukimaliza tumwambie.
Okay.
Haya, wamekuruhusu, karibu.
Nilikuwa nipo hapo kwa dada Miriam. Ni kweli kwa sababu ya hizi mambo za kufanya kutaka kusemewa ndo tumelemaa hapo Watanzania. Unakuta kama hivyo wanavyosema kwamba mtu sasa hivi hadi wanajeshi huko baada ya kujipambania, what the meaning of military, baada ya wao kupambana kutuonyesha ukomavu wao na mpaka wanajinasibu kwamba wao ni jeshi, sijui ndio jeshi bora Afrika, sijui East Africa whatever, lakini hatuoni huo ubora wao zaidi hapo kupenyeza tu vimemo chini kwa chini, mara sijui kwa Maria Sarungi, mara kwa Brother Twa, mara kwa Kimambi au huku ndani hivi, yani mpaka tunajiuliza hiyo uzalendo wanaosomea ni nini? Walio experience na kufundishwa ni nini maana uzalendo, au kuna picha nyingine, kuna define nyingine ya uzalendo? Na alafu tunaangalia mifano hai watu hata huko nje, huko nje ambapo unakuta hata Black America au hata Muamerika mwenyewe anataka ashikwe, lakini ana demand ile justice, ana argue na afisa kama anaona kuna injustice inatendeka kwake, lakini kwetu sisi hakuna. Yani mtu anaambiwa ongoza mbele, utajua ulichokamatiwa hapa kituoni, huyu anaongoza kama mbuzi. Ndo tunapata hapa mambo watu wanapotea wana hivyo au waliovunjiwa. Mimi nasema mwisho, jana nilisema kwenye live moja, nilisema mpaka kila mtu atafikiwa, akishafikiwa labda na pakiwa hakuna mtu wa kuwasemea. Unajua kuna ile hali hao ndugu zetu walioaminiwa kwamba wanapenyezewa vikaratasi na kuambiwa bwana, oh, labda brother toa huku kinaendelea hiki, mara Maria Sarungi kinaendelea hiki, ingebidi hao wote wa nini wa sio nisemeje, wawajibu waambie bwana, sikieni, jipambanieni, organize nyinyi wenyewe huko chuoni, sijui wanaita hizo changamoto zao kwa watu ambao ni wenye influence kubwa kwa mitandao, wasemewe. Hakuna kitu cha kusemewa. Oya, mmetendewa hivi, sijui mmenyimwa mikopo au mnakatwa sijui hela za sijui service nini za nini kwa ajili ya sijui maintenance, alafu mwishowe inakuja hamupati hizo hela zenu. Nyanyukeni, pazeni sauti nyinyi wenyewe. Na yani na hizi na huku watu wa chini hawa, sisi huku ambao ndo maskini maskini, mara kazulumiwa mtu kiwanja, mara kazulumiwa mtu nyumba, mara kahamishwa sijui kwa nini, ile hasira iendelee tu kujaa. Hao walovunjiwa nini, walovunjiwa Manzese. Ndio maana hapo hapo kama unavyoweza kurudia tena na rifaa hiyo kauli ya kwamba nini Chadema wafanye kitu kuamsha hiyo hali, na uhakika kila mtu atatoka ambaye amechoka. Bodaboda amechoka, akipita mjini kashusha abiria, funguo hana, yupo tu kwenye nini, kwenye traffic light. Ndio maana mabodaboda wanagonga watu, hawafuati sheria. Kwa sababu gani? Anajua akisimama tu kwenye mataa, funguo yake, pikipiki yake ipo hatarini. Ndio huyo anapenya penya humu, anakufa, wanawaua na ndugu zetu. Bodaboda wamechoka, kila mtu amechoka, machinga wamechoka vibaya vibaya, wote hao wanatafuta ile start point. Kwa hiyo start point iliyokuwepo sio kwamba atatokea mfano kama nani yule ndugu yangu aliopiga risasi ya kichwa ikatokea hivi, mpaka nimetoka kumsoma hapa na makala yake juzi karibuni tu, yule ndo asemee. Akitokea mtu mmoja anatekwa ianzi, yani lakini ikisema taasisi, kuna ile hali kwamba taasisi anashikwa nani na taasisi tokea juu ishasema. Nikisema taasisi ndio hivyo, au viongozi wa wanaweza kuwa viongozi wa dini, anaweza kuwa Chadema, wakisema hata kama atakamatwa kama no reform no election ilivyotamkwa na Tundu Lissu, akashikwa. Alivyoshikwa nini kimeendelea huko background? Hakuna mwanachadema aliyeonyesha aliyeifata CCM. Zaidi hapo alisimama na ile ile kauli ya mwenyekiti huyo tisa. Hawa nini wananchi huku chini tuifanyaje? Reaction ilikuwepo na ilionekana, hakuna mtu ambaye aliyeenda kwenye siku ya kupiga kura, ni wachache sana wanahesabika. Toka nchi ianze kuipiga kura nini vyama vingi, watu walikuwa una account kwa vidole, hata unampa kazi mtoto mdogo hesabu na anakuletea hesabu kamili. Kwa hiyo hii mambo kama inavyosema, watu wakubwa huko waanzishe, waseme tu. Na jambo jingine ambalo kuna mahali nilikuta hii Tanganyika yetu, kuna ndugu zetu ambao hawaelewi watu wanaopigania Tanganyika. Yaani kuna Wazanzibar wachache. Hii swala inabidi ifanyiwe vikao, lifanywe kitu, waelewe nini tunamaanisha, na wao wapambanie nchi yao kutoka kwa CCM kule, na sisi tupambanie nchi yetu kutokea huku. Alafu hiyo sijui muungano utajulikana hapo, lakini Tanganyika, Tanganyika for all of us, for only ta, Tanganyikans na so otherwise. Namaliza
Mbona kimya, mbona kimya jamani?
jamani, mimi nimemaliza.
Bakio, Bakio, Bakio.
Nilikuwa mbali na simu wapendwa.
Bakio ndo anayefuata nafikiri afungue maiki. Karibu Bakio. Jamani, tutaptapu eh. Tunasikiliza nondo huku tuna tap tap. Kama huja share live, share live ili tuwe stable hapa. Unajua TikTok lazima uwe kwenye power tap. Haya, tutap tap. Karibu Bakio.
Yes, nimesikiliza mjadala jinsi unavyoenda. Tusikate tamaa. Kitu ambacho kipo ambacho kuwaeleza Watanzania, tusikate tamaa. Hii kitu hamna kukata tamaa kabisa. Kuna kauli moja dada nafikiri Miriam aliiongea, wanasema Watanzania, Mwalimu Nyerere aliambiwa wewe unaongoza yani unaongoza wafu. Ni kweli. Unajua kwa sababu gani alisema mtu huyo alisema wewe unaongoza wafu? Na ilikuwa Kenyatta nafikiri, si ni nani? Anasema wewe Mwalimu Nyerere unaongoza wafu. Ni kweli. Hiyo wafu yani ameiongea sio kama watu ni wamekufa, yani kwa design ambao watu jinsi Mwalimu Nyerere alivyoichukua hii nchi na jinsi alivyowapa hiyo elimu na hiyo kauli ya kusema nyinyi unaongoza wafu, ni kweli. Huyu mtu aliotoa hiyo kauli alikuwa sahihi zaidi. Kwa sababu gani? Huyu mtu yoyote ambaye hakupi elimu bora, hakupi elimu nzuri, yani huyu hakutakii mema, hakutakii mema.
Nyerere aliwapa Watanzania Watanganyika elimu ambayo ya kitondogoso, elimu ya matango pori. Ndio maana hao viongozi wengine walisema wewe watu ambao unaongoza ni wafu, hawana kitu ambacho wanachokijua, hawana elimu ya kutosha. Yaani elimu ambayo Nyerere amewapa hao watu ni elimu ambayo si ya kujitambua. Ndio maana leo hii Watanganyika sio watu wa kujitambua kutokana na elimu ambao huyu Mwalimu Nyerere ameiunda hii elimu mpaka hivi sasa Watanzania wamekuwa wajinga. Ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere ndio amefanya hivi vitu. Kenya hamna ujinga kama huu. Mtu wa form 4 anajielewa, anaelewa nchi yake iko design gani. Ukimuuliza maswali anakujibu vizuri kiufasaha zaidi. Lakini leo hii mtu wa form 4 Tanzania unaweza kumuuliza maswali madogo tu akachemka. Huyo ni mjinga, hajitambui. Uwezo wa kufikiria ni mdogo, hajapewa maarifa shuleni kutokana na elimu ambayo tumepewa. Wewe ndugu zangu wa Tanzania, tuna safari ndefu sana. Tuna safari ndefu kuwaelimisha Watanzania waelewe kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi yao au kwenye taifa lao. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kabisa. Kwa sababu Watanzania wengi 75% ubongo wao bado umelala. Naweza kusema ni wajinga. Ujinga sio tusi. Yaani nikisema Watanzania au Watanganyika ni wajinga, ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokuelewa jambo au mambo, huo ni ujinga. Ndio maana nasema Tanganyika tuna safari ndefu, tutawaelewesha na wataelewa haya mambo na vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi hii au kwenye taifa hili. Hao watu watakuwa wanaelewa tu taratibu. Hao wanavyuo ambao wako vioni huko, siasa huko zinapigwa vita, si mnanielewa? Yaani si hao wanavyuo wako huko vyuoni, lakini tunasema nyinyi wanavyuo mbona mpazi sauti? Sawa, tunasema nyinyi mpazi sauti, lakini kuna vitu fulani wamenyimwa. Kuna vitu fulani yani hawapasi kufundishwa hivyo vitu. Hasa kuna vitu fulani kwa Mtanzania, kwa Mtanganyika au binadamu akienda shuleni lazima afundishwe hivyo vitu, lakini Tanzania au Tanganyika kuna mtu hafundishwi hivyo vitu. Unajua kwa sababu gani hafundishwi hivyo vitu? Yaani wanataka Watanzania bado waendelee kuwa wajinga. Ndio maana tuna safari ndefu kwenye taifa hili. Hivi vyote vitu vimeletwa na nani? Tujiulize Watanzania, hivi vitu vyote ambavyo nilivyoongea vimeletwa na nani? Hivi vitu vyote vimeletwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani, kimepoka uchaguzi ile Mei 29, 2025. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimeleta haya mambo. Chama cha Mapinduzi toka mwaka 61 mpaka leo hii miaka 65 plus kiko madarakani. Chama cha Mapinduzi toka mwaka 1961 tulipopata uhuru, Chama cha Mapinduzi kiko madarakani mpaka leo hii. Tujiulize, hakuna chama mbadala, hakuna chama mbadala cha kuchukua, pengine mtu mwingine anaweza kaongoza nchi? Hakuna. Jibu ni wapo wa watu wenye uwezo wapo. Lakini Chama cha Mapinduzi, hizi sheria ambazo wametuwekea ni kandamizi. Hii katiba ambayo tulikuwa nayo ni kandamizi, katiba haieleweki. Chama cha Mapinduzi kina yani hii katiba ambayo tulikuwa nayo, Chama cha Mapinduzi na wafefa 100%. Asilimia buku sio 100, 1000% ina wafeva. Ndio maana kila siku wanawalisha matango pori watu, katiba tunataka ndani ya siku 100 tunaweka katiba, si ni nini. Huyu mtu aliongea katika pengine ile nani yake, huyu rais haramu yuko madarakani, ameingia kwa mtutu wa bunduki, aliongea ndani ya siku 100 nitaanza mchakato wa katiba. Leo siku ya ngapi? Tujiulize Watanzania. Tujiulizeni Watanzania, huyu mtu aliongea ndani ya siku 100 ataanza mchakato wa katiba. Leo siku ya ngapi? CCM hawezi kutuletea katiba.
ambayo inawapa wananchi mamlaka. CCM haiwezi kuleta katiba. CCM haiwezi kuleta katiba kwa sababu hii katiba kama nilivyosema inawafavor, kwa sababu wakileta katiba ambayo imenyoka kama lula, wao wanajua kabisa hatutakuwepo madarakani. Hilo jambo asilimia buku linajulikana. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya hao wana CCM, hiyo kitu ambacho wanafanya hao CCM na serikali yao kufifisha hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, wanatudanganya. Kwa hiyo tusidanganyike wa Tanzania na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Wanatudanganya hawa. Wanatudanganya. Wana CCM wameanza kutudanganya muda mrefu. Mimi kila siku nikipandaga hapa live huwa naongea. Hawa watu ukiwaongea kwa point wanakusikiliza vizuri, hizi nondo zinawaingia. Sisi hatutukani. Sisi wanaharakati hatuwapi matango pori wananchi, pengine Bakihoa ameongea matango pori, si ameokota wapi? Tunawapa watu fact. Tunawapa watu truth, ukweli. Sisi hatuokoti mambo. Wanaharakati hawaokoti mambo. Bakihoa haokoti mambo, mambo ambayo anaongea hapa ni ukweli. CCM hawezi kuleta hii katiba ambayo tunaitaka sisi wananchi. Hawawezi. Kwa sababu itawatoa madarakani. Hii katiba tunaipata vipi? Tujiulize, hii katiba tunaipata vipi? Sawa, tunapiga nini? Tunapiga kelele, tunahitaji katiba, tunahitaji katiba, lakini wana CCM hawawezi kutuletea katiba ambayo tunaitaka sisi. Twendeni barabarani. Katiba inapatikana barabarani. Katiba tukitoka kwa muda, tukitoka kwa wingi barabarani, hii katiba tunaipata. Tukitoka kwa wingi barabarani, Moi 29 inakuja, tuwatoe hao wakoloni weusi CCM. Hii katiba tunaipata. Tukishaipata katiba tunairudisha Tanganyika. Yaani tukishawatoa hawa wakoloni weusi, hawa majambazi, hawa mafisadi, hawa mataikondo, hawa yani hawa ni vilema, hawa ni kama ni CCM ni ukoma, unajua. CCM ni ukoma kwenye taifa hili, ni janga. Ndio maana tunasemaje, twendeni barabarani tukawatoe hao watu. Hao watu hawafai kwenye nchi, kwenye hii nchi, kwenye hili taifa. Wanaua watu, wanateka watu, wanafila. Hawa viongozi haramu wamejiweka madarakani, hawaongei vitu kama hivi. Kwa nini hawaongei? Wamebariki Watanzania wafe. Yaani viongozi ambao wako madarakani wamejiapisha wao wenyewe, hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa hili wamebariki 200%. Sasa wewe kiongozi, hata kama pengine umeingia kimagumashi, kwa nini usiongee watu jinsi wanavyotekwa kwenye taifa lako? Watu wanashushwa kwenye mabasi wanaenda kumwagia tindikali. Watu wanatekwa kila siku, wanaenda kufanyiwa tocha mpaka wanakufa. Alafu wewe upo tu unasema kifo ni kifo tu. Wewe angekufa mtoto wako, watu wangesema ni kifo ni kifo, ungesemaje? Yeye ungefikiria vipi? Mtoto wako pengine ameuliwa kwa jambo fulani, alafu watu wanatoka mtandaoni wanasema kifo ni kifo tu. Hivi ungejisikiaje wewe bi mkubwa? Watanzania nisikilizeni. Hii imeisha kama haijaisha. Hivi vitu ambavyo tunavyoongea sasa hivi tusilegeze kamba. Sasa hivi wanajikoroga huko mwenyewe ndani, washaanza kujikoroga, twendeni tu. Tuwapelekee moto, tuwapige mguu wa shingo, mguu wa roho. Ndivyo inavyotakiwa hao watu. Tusiwapumzishe. Tusiwapumzishe. Huyu mama akitoboa ndani ya miaka 5 hii, Tanzania, hii Tanganyika itaenda kuwa pabaya sana. Leo hii watekaji watajificha, watakuja kwa kujificha ficha, lakini hapo baadaye watekaji watakuja na mabunduki, watambeba mtu, wataenda kumfila. Watabeba Watanganyika, wataenda kuwafanyia tocha na kuwaua hadharani kwenye taifa hili. Leo hii huyu Mzanzibari amemteua Mzanzibari mwenzake kuwa makamu wa rais. Huyu Mzanzibari kajificha kwenye mwamvuli wa Tanganyika. Huyu sio Mtanganyika. Huyu makamu wa rais ambaye amejiteua sasa hivi, wamemteua, kwanza ni haramu. Huyu makamu wa rais ni haramu, rais ni haramu. Kwa sababu rais amebeba nini? Amebeba uchaguzi. Ametumia bunduki kwenda kukalia kiti. Yeye mwenyewe ni haramu. Huyo waziri atakuwa nani? Huyo makamu wa rais atakuwa nani? Huyo makamu wa rais atakuwa ni haramu. Tunajavyo, yani huyu mtu amemleta Mzanzibari mwenzake, CV zake hazieleweki zimetokea wapi? Mtu amezaliwa mwaka 83, sikaanza. Unaona, unajua kuna CV nyingine unaweza ukaziangalia unasema hawa watu vipi?
Ameanza na miaka 4 shule ya msingi, umeona wapi wewe? CV gani hiyo? Wala tuona si kama Watanganyika ni wajinga fulani hivi. Sisi tunaelewa, tunajua kupembua mambo. Bakio anajua kupembua mambo, sio mjinga. Bakio sio novice. Yaani naongea hapa kama mtu mzima najielewa. Mimi najitambua. Ndio maana naongea vitu hivi. Huyu mtu ambaye aliyoteuliwa makamu wa rais ni Mzanzibari. Huyu ni Mzanzibari, lakini umemvika kwenye mwavuli wa Mtanganyika kuonekana huyu ni Mtanganyika sio Mzanzibari. Huyu ni Mzanzibari kosa, yani ngoma ianzie hapo. Huyu Mzanzibari hatumtaki. Hatuwataki Wazanzibari. Twendeni barabarani tukawafukuze hao CCM. Tuipate Tanganyika mpya. Hao wamezoea kutuibia kila siku kwenye taifa hili. Hao watu wataendelea kulitawala, Watanzania watakufa maskini. Watanzania watoto zao, yani mtu unazaa baadaye unakuwa unajua hawa watoto bora nisingewazaa. Unapiga mahesabu hayo kwa sababu gharama zinakuwa kubwa. Gharama zinakuwa kubwa. Unapiga mahesabu, kwa nini hao watu nimewazaa? Kwa nini hao watu wamekuja duniani? Unaweza ukakufuru Mungu kutokana na ukame au kutokana na umaskini uliojaa ndani ya Tanzania. Umaskini huu umeletwa, umaskini huu ni plan, umaskini huu umetengenezwa muda mrefu toka enzi ya Nyerere. Nyerere mtu ameweka hii plan. Huu umaskini wa kutengenezwa, Watanzania wametengenezewa umaskini. Hao watu ambao waliotengeneza umaskini ni Chama cha Mapinduzi. Watanganyika wametengenezewa umaskini na Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli. Leo hii Mtanzania ikifika jioni anakaa tu mjani wa mgomba. Nisikilizeni vizuri. Haya sio matango pori. Haya sio matango pori, nieleweni vizuri. Mtanzania, Mtanganyika wa leo hii ikifika jioni anaenda kukata mjani wa mgomba miwili mitatu, anaingia nayo kwenye nyumba ya nyasi, anaenda kulala. Ndio Tanzania ilivyo. Kama uamini basi, yani ndio hivyo, pigia mstari. Wewe hujatembea maeneo. Leo hii Tanzania, yaani binadamu anashare maji ya kunywa na mnyama. Yaani kuna vitu ambavyo tuko navyo sisi ambavyo natural resource, mali asili ambazo tulikuwa nazo sisi, kuna nchi nyingine hawajapewa hivyo vitu. Mungu hawajawabariki kupewa hivyo vitu, tumebarikiwa sisi Tanganyika, lakini Watanzania ni maskini. Watanzania maskini kwa sababu gani? Umaskini umetengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Yaani hao watu wameimiliki timu kwa watu wachache. Hii nchi wameimiliki kwa watu wachache, hawafikia hata 50. Ndio wanaenemeka kwenye taifa hili. Ndio wanaenemeka kwenye taifa hili. Ndio maana wanaibembeleza hii katiba kila siku. Hii katiba ndio inaonekana kama ukiongelea jambo la katiba, yaani CCM ukitaka kuwauzi uongelee jambo la katiba, yaani watakushambulia, watakuweka kwa design kama umuone ni Nchimbi alivyofanyiwa, ameongea jambo gani? Yaani katiba kwa wao kama umewagusia sehemu za siri. Yaani ukiongelea jambo la katiba kama umewapa mwarobaini. Ndio CCM walivyo, kwa sababu ukweli wanaujua. Ukiongelea katiba wao wenyewe, kwa sababu wanafeva na hii katiba. Ukiongelea tunahitaji katiba mpya ambayo inawafeva wananchi, inawapa mamlaka wananchi, CCM Chama cha Mapinduzi hakitaki hiyo kitu. Ndugu zangu wa Tanzania, hii katiba haiwezi kupatikana kwa maneno tu hapo mtandaoni. Katiba inapatikana tunapotoka barabarani kuwafukuza hawa watu, kuwafukuza Chama cha Mapinduzi, wakoloni weusi. Tunapowatoa Chama cha Mapinduzi, tutapowaandamana kwa wingi, tukiwatoa Chama cha Mapinduzi, hii katiba tutapata na Tanganyika yetu itarudi, sio cha Tanzania. Tanzania alibakwa, yeye Tanganyika alibakwa toka miaka 4, mwaka 1964 alibakwa huyu mtu. Ana miaka 3 si 4, Tanganyika alibakwa. Kwa sababu toka mwaka 61 imekuwa Tanzania, Tanganyika, Tanganyika, Tanganyika hadi kwenye nini? Imekuja kwenye hii nini? Kwenye muungano. Akapewa muungano Tanzania. Sasa Tanganyika iko wapi? Kwa hiyo Tanganyika alibakwa toka na mtoto mdogo ana miaka 3 4. Hajitambui vizuri. Sana sana yeye kama wewe unapewa jina lako John, John Sembusi, baada ya muda fulani kuna watu wanakubadilisha, wewe unaitwa John Joseph. Kuna watu wachache tu wamekubadilisha, lakini jina la mzazi wako, la baba yako na mama yako, wewe unaitwa mtu fulani, lakini hao watu wamembadilisha huyu Tanganyika pamoja na jina lake. Sisikilizeni wa Tanzania, katiba inapatikana barabarani.
Mtandaoni, tunapiga nondo, tunaelimisha Watanganyika waelewe, lakini tukende barabarani kwa wingi tukawatoe CCM. Hawa wakoloni weusi, hawa wakoloni weusi wameishi kwenye hii nchi kwa anasa, wanatuibia hili taifa daily. Mkaguzi wa serikali, mawizara yote yamefanya ubadhirifu. Haya mawizara yote yamefanya ubadhirifu. Mchengerwa kwenye wizara yake ameleta madawa feki Tanzania, ameleta madawa feki Tanganyika. Sasa sikiliza, huyu mtu yupo, haya madawa yana thamani ya bilioni 20, ameingiza hasara, ameleta madawa feki. Hiyo pesa bilioni 20 imeenda wapi? Huyo mtu yupo katika wizara mpaka leo hii. Kuna mawizara, kuna mawaziri kwenye wizara nyingine wapo, hawachukulii hatua. Wameiba mabilioni kwa mabilioni, wako tu. Mbona hawachukulii hatua watu? Mbona wapeleki mahakamani? Hii bilioni 200, bilioni 48 imeenda wapi? Mbona hatuwaoni hao watu? Ndio maana tunasemaje, hao CCM ni wezi, CCM ni mataikondo, CCM ni mafisadi, hawafai kukata sekunde kwenye hii nchi. Tutokeni kwa wingi barabarani mwezi 29 tukawafukuze hao watu, kwa sababu hao watu ndio wametuletea haya majanga. Mwana CCM wowote haiwezi kulitoa taifa hapa lilipo. Taifa limekwama. Mwana CCM yote hana vision. Miaka 10, 20, 30 hawana vision hiyo. Kwanza hawana legitimacy ya kuongoza wananchi. Kitu cha kwanza hawana uhalali wa kuongoza hii nchi, kwa sababu walitumia bunduki, waliua Watanzania kwa mamia kwa maelfu ili wakalie kiti. Huyu mtu amejiapisha wapi? Kwa nini asingejiapisha Benjamin Mkapa? Kwa nini asiende Benjamin Mkapa? Si ameshinda kwa asilimia 97, 98? Kwa nini asiende kujiapisha pale? Wangemwapisha pale, Watanzania walimchagua, angeenda pale. Lakini huyu mtu amejiapisha wapi? Huyu ni haramu. Huyu mtu ni haramu, ameingia kimagumashi. Ameingia kwa mtutu wa bunduki kuua Watanganyika. Alafu anaenda Zanzibar, anaenda kwao kwa anakwambia je, mmenyakuliwa? Eh, hatujanyakuliwa. Na kina nani wanyakuliwa? Wale kule wamenyakuliwa. Kwa huyu mtu yuko kimkakati Tanganyika, uwe wa Tanganyika. Huyu mtu tu, yani tusimpe sehemu ya kupumua. Huyu mtu ambaye tusimpe sekunde ya kupumua, tumpe pressure, yani tumpe kisukari, anaona hii Tanzania kumbe hao watu wako imara. Huyu mtu tusimpumzishe. Ndugu zangu wa Tanzania, mwezi 29 inakuja hiyo hapo Oktoba. Twendeni barabarani tukawafukuze hao watu. Hao watu ndio wametuletea gharika hii ndani ya nchi hii, ndani ya taifa hili. Hao watu wanajibia taifa hili kila siku. Kuna madini, kuna makaa ya mawe, kuna mabwawa, kuna bandari, kuna national park, mbuga za wanyama, kuna ardhi bora. Hao watu, kuna watu wachache ndio wanafaidika na hili taifa, lakini Watanzania wanabaki kuwa maskini. Watu wachache wa CCM ndio wananeemeka na hii keki ya taifa. Ndugu zangu wa Tanganyika, twendeni barabarani, twende tukalikomboe hili taifa. Twendeni tukawatoeni hawa Chama cha Mapinduzi, tupate katiba mpya na tupate Tanganyika. Thank you very much to listen me.
Kitualisti zaidi jamani, tutaptap. Take it or leave it. God damn it.
Nimeletewa warning jamani, tujitahidi kutap live ya nini ya video inakuwaga warning zake nyingi sana, afu ni mbaya sana, zina yani ataki yake ni kubwa mno. Tuletewa warning ya kwanza, hii ya pili sasa naletewa. Kwa hapa
Tap jamani. Dokta, maneno yako ya kweli, unasema ile kauli anajitamba kabisa eti ni kina nani wamenyakuliwa, yaani anatudhihaki. Ile ilikuwa kauli ya moja kwa moja, Watanganyika tungeingia barabarani. Yaani ile kunyakuliwa ilikuwa itutie hasira kweli kweli. Tuna tap tap jamani, kwako huko host.
Nurvazi yuko hapo chini, naomba mimi nishuke ili apande, yani tumsikilize. Nurvazi yuko hapo chini.
Hamna, kuna siti hapo iko wazi. Kaka Ruge tunamuona pia hapa. Ruge B.
Pande mtu mwingine, ngoja nishuke pande mtu mwingine.
Ah, mnashuka wapi jamani? Kuna siti iko hapo moja, hamna aliye request. Tulieni tu.
Saa nyingine mtu yuko kazini anasikiliza tu, akipata nafasi ya kuongea ata request. Tutaptapu, anayefuata kuongea Kaka Ruge karibu, tutaptapu wengine huku tunasikiliza.
Yeah, all right.
Tutaptapu jamani.
You well. Mi niwasalimie wadogo zangu za saizi, lakini kaka zangu mambo vipi? Wakina mama na wakina baba walionizidi na shikamoni, lakini Waislamu niwape assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana CCM niwape Niwape CCM mbele kwa mbele, lakini wanaharakati Oktoba 29 ndo neno, ndo chai, ndo neno letu, ndo tunatembea, ndo mambo yetu, vitu vyetu kwa babake. Haya, sasa mimi kwanza niseme wana CCM mko wapi? Wana CCM popote na vitenge vyenu na vichumba vyenu vile vya namna gani vipi? CCM imekufa, kufa, kufa, kufa kabisa, kufa chali moja kwa moja, na imefariki kifo kibaya. Inaweza ikawa sio kifo cha ukimwi, lakini kifo cha gonjwa ambalo ni gonjwa jipya hili. Sasa ni gonjwa gani mtajua wenyewe, lakini CCM ni kwa heri mwalimu. Piga ule wimbo wa kamanda, kwa heri ni kwa heri ni ndio kwa heri. Sasa wana CCM mna chaguo moja tu, kupambania katiba, kujiunga kuwa wanaharakati. Nchi hii haiwezi kukombolewa na wanaharakati peke yao. Nchi hii ina wahitaji wa Tanzania wote kiujumla. Tulikuwa tunaongea haya mambo yote kwamba, na Mheshimiwa Lissu alisema, akasema hivi, siku mkimaliza kutushughulikia sisi, mtakuwa hamna mtu wa kumshughulikia, mtaanza kushughulikiana wenyewe. Na yes, that's right, mmenisikia vizuri sana. Mheshimiwa Lissu alisema hiyo miaka mingi iliyopita. Nirudie tena, alisema hivi, siku mkitumaliza sisi, mkishatumaliza sisi, mtaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Na ni ukweli ndugu zangu. Hawa jamaa sasa wamekulana wenyewe kwa wenyewe. Well, kama ni mwana CCM hujabadilika mpaka sasa hivi, hujawa kuwa mwanaharakati, unachelewa nini rafiki yangu? Anza kutangaza neno la Bwana la Injili kwamba Oktoba 29 ndio habari iliyobaki. Haya, nianze niwape tu kamkeka kadogo tu bwana. Alianza bwana Ndugai akamwambia huyu bibi, oh bibi we, hii nchi itapigwa mnada. Wakamlamba. Na si kumlamba tu, walimlamba na uhai moja kwa moja. Akaja yule aliyekuwa waziri anamsaidia Magufuli, anaitwa nani yule? Yule aliyekuwa anamsaidia Magufuli, yule alikuwa waziri mkuu kipindi hicho cha Magufuli yule. Yule naye alisema wananchi wana sauti. Anaitwa nani yule bwana yule jamaa yule naye alijifanyaga naye na namna gani vipi naye yule? Alikuwa waziri mkuu. Alikuwa anajiita waziri mkuu bwana. Yule akasema wananchi wanaonewa, wananchi wana haki ya kupaza sauti. Wakamlamba. Actually yule ndo aliyemlamba, wakampelekea wazee nyumbani, wakamwambia subutu, hakuna kugombea tena. Majaliwa, yes, Kassim Majaliwa. Wakampelekea wazee hadi nyumbani, wakamwambia uamsha mdomo, tutachukua tulichonacho chote, lakini uruhusiwi kugombea tena na tena, kaa kimya. Akaufiata akalambwa kimya kimya. Wakamlamba Jenista Mhagama, wakamlamba. Huyo alimlamba mpaka uhai. Naomba wana CCM msogee huku msikie hii kitu. Jenista Mhagama yule sister walimlamba uhai wake moja kwa moja. Kisa cha kumlamba uhai wake, yeye alikuwa ni waziri wa afya kipindi fulani, alikuwa na masuala ya afya. Baada ya kupata matokeo ya Oktoba 29 watu waliouawa, Samia akamuomba, kwa sababu alipita hospitali zote kipindi hicho Jenista Mhagama, akaangalia mbona watu akapata mshtuko. Yale makusanyo na matokeo yote ya mauaji akayapeleka kwa Nchimbi kabla hajayapeleka kwa Samia Suluhu Hassan. Wakasema wewe unatuchezea wewe. Kwa hiyo wakapata idadi ya namba ya watu, wakakuta waliokufa ni watu wengi sana. Akachanganyikiwa yule sister, akapagawa. Badala ya kupeleka yale matokeo baada ya makusanyo yote na maiti zote na kila hospitali, akampelekea huyu Nchimbi. Sio Mwigulu, huwa anawachanganyaga mimi ili madiru achana nalo. Wakamlamba huyu sister, wakamlamba na sumu ya kunusa. Huyu hawakumtungua akae baki. Nataka wana CCM nyie mnajifanyaga vichwa mbele. Nyinyi wana CCM mnajifanya mbele mbele. Nyinyi mnajifanyaga mnaipenda amani. Sogea huku, muda wa nyinyi kupambania haki imefika. Sogea hapa upate hapa maneno kwa babake. Sogea huku, njooni hapa, kaa siti za mbele.
Jenista Mhagama walimlamba, Jenista Mhagama walimlamba uhai moja kwa moja na sumu ya kunusa, huyo walimondoa moja kwa moja. Bwana Bashe yeye alilambwa kimya kimya. Bwana Biteko na yeye alilambwa kimya kimya. Bwana Jafo alilambwa kimya kimya. Bwana Jokate Mwegelo naye alilambwa kimya kimya. Bwana subiri, tunaenda taratibu. Bwana Freeman Mpango naye alilambwa kimya kimya, akaona jiuzuru haraka haraka. Bwana Mpango alilambwa kimya kimya. Bwana yule huyo ndo alivunja rekodi. Bwana yule aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ambaye katika historia ya Tanzania yeye amedumu mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu. Kilichompelekea kulambwa yule jamaa aliyedumu mwezi mmoja ni baada ya kuambia wananchi jeshi la polisi wamesema lazima lipanguliwe, na mimi kwa mamlaka nionayo nitalitengua jeshi la polisi nilifume upya. Alikuwa ni bwana wa waziri wa mambo ya ndani yule jamaa yule. Yule kesho yake alivyomaliza kufumbua ule mdomo na kuongea hivyo, kesho yake alipelekewa barua, anaitwa Simba Chaweni. Yes, yes, thank you so much. Yes. Kesho yake asubuhi akapelekewa barua kwamba haya, tupishe baba, wewe hatutakupelekea sumu ya kunusa, wewe kaa kimya. Sijui mpaka sasa hivi huwa yuko wapi, maana huyo yani huyo alivyolambwa akapotea moja kwa moja yani. Akaja nani sasa mwingine? Akaja Jafo Tiali, na nataka kuweka sawa sawa, Jafo Tiali, Bashe Tiali, Biteko Tiali, bwana Majaliwa Tiali, Filipo Mpango Tiali, Tulia Ackson, Tulia Ackson, spika wa bunge, spika wa bunge, spika wa bunge guys, spika wa bunge guys, anaitwa Tulia Ackson. Tulia Ackson akalambwa kimya kimya, lakini hiyo sina kisa cha yeye kulambwa, lakini alilambwa kwa sababu ni Mtanganyika, I don't know, but yule sister alikuwa analinga sana siku kipindi wanasema wanamuoji masuala ya utekaji, anakuambia Tanzania hakuna utekaji. Leo hii yuko anaimba nyimbo za Kilugha za Kimbe, kule Mbeya mna watu wa Mbeya ni Wanyamwezi eh? Siku hizi anacheza ile nyimbo zile anaruka ngoma, nikasema huyu ana malaria ya kichwa, kachanganyikiwa huyu. Yule sister kachanganyikiwa moja kwa moja. Huwezi kumpata popote. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa maonyesho. Siku moja nikataka kuposti video ya yule sister, mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, Ruge, usiweke hiyo video ya huyo sister kwa sababu huyo sister kasharukwa ni kichaa. Ndio huyo Tulia Ackson. Kwa hiyo Tulia Ackson naye akalambwa kimya kimya, akakaa pembeni. Yule sister mwingine yule, kuwaita sister sijui nawaheshimisha, ambaye alikuwa ni waziri wa afya pia kipindi cha Magufuli, kipindi cha COVID. Huyo naye alipelekewa wazee akalambwa. Sasa hivi anafanya kazi kwa huyu bibi sijui kumshauri na kumshikashika mapaja na nini. Anaitwa nani yule dada yule Muislamu yule. Alikuwa waziri wa afya yule. Na naambia hivi mkeka.
Umi Mwalimu.
Yes, exactly. Umi Mwalimu akalambwa kimya kimya. Mkeka huu unaweza ukaenda on and on and on and on. Oh, baada ya hapo akaja balozi mwenezi Bwana Polepole, Balozi Polepole ambaye ni kijana kada wana CCM, na I know you guys, karibuni huku nyewe mna vimbelembele wazee, njooni msikie mkeka huu. Bwana balozi, balozi akaona atoe somo la uzalendo. Somo lile lilikuwa watu wanalifuatilia kwenye TV yake nyumbani sebleni, anafundisha jinsi ya uzalendo. Wana mtandao wakasema wewe tutakulambia hapo hapo sebleni. Kapelekea wazee, vunja nyumba ho, mpaka leo bwana balozi na uhai umeondoka. Wameua kabisa balozi. Maana huwa tukiongea mtu anakwambia wewe una hatuna proof. Balozi ni kushne mzee, tusidanganyane hapa. Kwa hiyo balozi wakaondoka naye maisha yake. Mama Humphrey Polepole analia mpaka leo. Ha? Oh, okay. Sasa mzee wa mtandao Nchimbi akaona ngoja mimi nianze kuokoka bwana taratibu, akaanza kumpokea Bwana Yesu kidogo kidogo, akaanza kutema nyongo. Ukiwa kiongozi ndipo alipoanzia, tukaanza kuposti picha zake, akasema Nchimbi ameokoka ama imekuwaje? Ukiwa kiongozi uruhusiwi kujifanya wewe una mamlaka makubwa, kumbe wanamlia timing wazee. Hiyo ndo tunasema CCM imekufa.
Nchimbi akaendelea akaona siwezi kuacha, nahitaji uokofu mzee. Katika dini ya Kiislamu wanasemaga hatua ya mwisho, mgonjwa akifika hatua ya mwisho katika kufa, kama ulitenda mema lazima useme ile uitoe ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, lazima uitoe hiyo baba. Sasa wana CCM hawapati hata nafasi ya kuitoa hiyo, wanalambwa kimya kimya. Baadhi wamelambwa kimya kimya, baadhi wamelambwa kabisa na maisha na sumu ya kunusa. Sasa bwana Nchimbi alipoona sasa imefika wakati wa kutubu, naongea hivi kwa naweka njonjo, lakini message ili ifike vizuri, yani message ikufikie huku unacheka, yani unacheka, lakini mimi napeleka message. That's my job, ndo kazi yangu. Kazi yangu maneno yawe matamu, lakini message ikufikie vizuri. Huo ndio kweli. Sasa bwana Nchimbi ndiye alikuwa amebaki katika mtandao mzima wote. Oh, Bashiru Ali. Bashiru Ali alilambwa haraka haraka. Actually Bashiru Ali alilambwa. Actually Bashiru Ali alilambwa kipindi alipofariki Magufuli, na kuna pesa alitaka kukimbia nazo, akamdaka nazo, akamwambia wewe hizi pesa uzipeleki popote. Muhaya wewe, Muhaya mjanja mjanja, lete pesa na tunakulamba. Na wakamlamba kweli, wakamlamba kweli, wakamlamba Bashiru. Na sasa hivi huwezi kumuona popote, utamsikia tu, hata ile mbele kwa mbele CCM huwezi kumsikia akiongea tena. Astaghfirullah, lazima aliyekuwa amebaki, oh, bado wakamlamba hadi kibajaji wazee, wakamlamba kibajaji. Na kibajaji huwezi kumsikia tena. Kibajaji wa Dodoma yule bwana mzee kibajaji, maneno mengi leo huwezi kumsikia, kimya. Aliyekuwa amebaki
Kwani Kibajaji hayupo bungeni? Kibajaji?
wewe, nenda kamtafute brother. Dodoma hiyo ngoma hiyo, Kigogoni hiyo. Aliyekuwa amebaki CCM mtandao na wengine wale wenye CCM ndani ndani kule, kwa sababu sasa hivi CCM ibaki ya majambazi tu. Hawa na wasema hawa ndio walikuwa mtandao, hawa na wenyewe wameshiriki mauaji mengi sana. Sasa hivi imebaki wafiraji na watekaji. Aliyekuwa amebaki ni bwana Nchimbi ambaye na yeye tuliambiwa na Polepole kwamba na yeye ni CCM mtandao. That's right, umenisikia vizuri kaka. Ndiye alikuwa amebaki CCM mtandao, bwana Nchimbi. Nchimbi akaanza kuokoka wazee. Nchimbi akaokoka, akaanza kutoa clip, akaanza kusema hapana, wananchi lazima. Actually Nchimbi akasema wanaharakati sio magaidi. Akaokoka kabisa, akampokea Bwana Yesu, lakini akasema nitaendelea kubaki ndani ya CCM. Akafika na mpaka akasema kumtolea mfano Maria Sarungi, akasema kama Maria mimi nimesoma naye wazee, unaniambiaje kwamba Maria ni gaidi? Akaanza kumpiga bibi nyundo huyu bibi gaidi, akaona hii nyundo hii Nchimbi akasema huwezi kuwaita wanaharakati kwamba ni magaidi, hawa ni Watanganyika. Na kuongea hivyo sio kwamba anamsifia, simsifii kwa sababu Nchimbi naye ni mafia, ana mambo machafu mengi sana ambayo amefanya kwenye serikali hii. Lakini dakika za mwishoni akaanza kumuona Yesu yule anakuja, Bwana Yesu. Huo ni ukweli kabisa. Mdomo wake ukaanza kutumika kuongea maneno matamu mazuri ya kufurahisha wananchi baadhi. Maana hata shetani dakika za mwisho naye huwa anaokoka.
Constable Kenya